Na mashambulizi ya mara kwa mara, wakisema mara nyingi yanatokana na mzozo wa mashamba.
Naam, hayo yanajiri wakati ambapo wakongwe zaidi ya 100 walikongamana maeneo ya Bobasi kuzungumzia mustakabali wao.
Na mwanahabari wetu Crispin Otieno alikuwa nao, hii hapa taarifa yake.
Wanapotembea barabarani wakiwa na bakora, wengine wakijikokota, utadhani wako na amani vijijini kutokana na umri wao. Wakongwe kutoka maeneo mbalimbali hususan eneo la Gusii na maeneo ya Pwani wangali na wasiwasi. Wasiwasi huo huanza kudhihirika mkongwe akipata mvi kichwani. Wao hushukiwa kuwa wachawi na kuuawa. Wazee hawa wanasema kuwa uhaba wa mashamba ndiyo chanzo kikubwa katika mauaji yao, kama njia mojawapo ya kufahamu fika hali hii. Tulirejea maeneo ya Marani katika kijiji cha Nyagonyi. Hapa makovu ya mauaji ya wakongwe wanne yangali yanatonesha kidonda jipata katika hali hii. Hapa nikiwa nimesimama kando ya kaburi lake Sindege Mayaka, mmoja wa ajuza ambao waliuawa kinyama mwaka 2021, wakati ambapo wanakijiji wanazidi kutoa hisia mseto kuhusiana na jinsi ambavyo jamii inavyoshughulikia wakongwe, sio tu katika kaunti ya Kisii bali kote nchini. Tulihudhuria hafla ya wakongwe pekee eneo la Igare Bobasi walioletwa hapa na shirika la Ahadi Kenya. Hapa pia tulitangamana na wakongwe ili kupata kujua mengi kuhusu maisha ya uzeeni katika jamii ya Abagusii.
Mpataki sisi kama hii pesa tutaegwa hii pesa hii kidogo kidogo hii ya wamama wa Kongo wanaenda kukatakata wa mama wa baba ndio wachukue hiyo pesa waende kukula.
I don't know which term to use, but I think it's backwardness of the highest order for anybody to point a finger at an elderly person who is over 80 years, 90 years old and call them a witch.
Licha ya masaibu yao, hii leo ilikuwa ni furaha ya wenyeji baada ya ujio wa wageni. Lishe, utangamano na kusakata densi ziliwapa furaha japo kwa muda,
I'm here in Kisii in line with
japo wakati huu wakiwa na matumaini kwamba hali itakuwa bora. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.